Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Waziri Mkuu swali. Pamoja na kuipongeza serikali na hasa ofisi ya Rais TAMISEMI kwa namna ilivyoandaa uchaguzi wa serikali za mitaa na kukipongeza Chama cha Mapinduzi kwa namna kilivyosimamia mchakato wa kuwapata wagombea wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2016 serikali kupitia tamko la Waziri Mkuu hapa bungeni ilisitisha kuanzisha maeneo mapya ya utawala hasa kwenye vijiji, vitongoji na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiangalia matokeo ya sensa ya mwaka 2022 tuna vijiji na vitongoji ambavyo vimekuwa sana kiasi kwamba kusimamia maendeleo kwenye ukuaji huo mkubwa kiasi hicho inakuwa shida, na hivyo hata utawala wake inakuwa tabu. Je, serikali sasa iko tayari kupitia upya msimamo wake huo wa kuzuia kuanzishwa kwa maeneo mapya ya utawala na hivyo kusaidia kusukuma maendeleo, na hasa ikizingatiwa kuwa uanzishwaji wa vitongoji na vijiji hauna gharama kubwa ukilinganisha na faida tutakayoipata ya kuruhusu kuanzishwa kwa vijiji na vitongoji vipya?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa Mtama, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba sasa umejitokeza uhitaji mkubwa wa kupandisha hadhi na kutoa mamlaka za utawala maeneo mapya ili kukidhi utoaji huduma kwa urahisi kwa wananchi wanaozunguka na maeneo hayo. Zoezi la utoaji mamlaka lilisitishwa kwa mara ya mwisho pale ambako serikali ilitoa vibali vya kuanzisha mamlaka kwa ngazi za vijiji, kata, halmashauri, wilaya na mikoa. Na baada ya tamko lile, kazi kubwa iliyofanyika ni kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu wezeshi na ili iweze kusaidia watumishi na wananchi kupata eneo la kutolea huduma. Uanzishaji huu na mahitaji haya, lakini tunalinganisha pia na uwepo wa rasilimali watu na rasilimali fedha ambazo zitawezesha pia kwenye utoaji huduma kwenye maeneo haya mapya. Naungana Mheshimiwa mbunge kwamba maeneo haya hayana gharama kubwa, lakini bado tuna uhitaji wa uimarishaji wa miundombinu inayoweza kuwezesha kufika kwenye makao makuu hayo. Na kwa sasa timu ya utafiti ambayo inapita kuona ukamilishaji wa miundombinu hiyo ili kuweza kutoa sasa kibali, kuweza kutoa mapendekezo kwa mamlaka ambayo inatoa kibali cha uanzishaji wa mamlaka mpya ambaye ni waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI ambaye ni Mheshimiwa Rais. Watakapokamilisha ukaguzi huu na tathmini hii itakapowasilishwa, wakati wote mamlaka ikimpendeza atatoa kibali kwenye ngazi hizi zote, na tuichukue hii ambayo haina gharama kubwa kuwa ni sehemu ya mapendekezo ili kuimarisha na kufikia hatua ya kumwezesha kutoa kibali. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa Mtama, kwamba hatua hizi ambazo tumezipitia za kujaribu kukusanya rasilimali fedha na rasilimali watu, tupate watendaji wa vijiji, tukijua kwamba bado kuna vijiji vinahitaji watendaji wa vijiji, watendaji wa kata. Jambo hili likikamilika na timu ya tathmini ikikamilika, tutarudi tena kutangaza kwenye maeneo yenye uhitaji yaweze kuomba, alafu kupitia taratibu na vigezo vya kuwa mamlaka za utawala zitapitiwa, na kwa hiyo halmashauri zitapata taarifa ya maeneo yote haya. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe. Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa nia njema ya serikali kupeleka huduma kwa wananchi, serikali yetu imekuwa na utaratibu wa kutoa au kuchukua maeneo kwa lengo la kuboresha au kuimarisha miundombinu ikiwemo barabara, viwanja vya ndege, ujenzi wa kambi za jeshi na vitu kama hivyo. Na mfano wa maeneo haya Kwa uchache ni kama vile ujenzi na upanuzi wa kiwanja cha ndege kule Nachingwea, Kilwa Masoko, lakini pia kule Segerea kuna changamoto kama hiyo, lakini hata barabara Ifakara Kidatu ina changamoto kama hiyo. Na kubwa zaidi ni pale ambapo serikali inasitisha wananchi kutoendeleza maeneo hayo mpaka pale taratibu za fidia zitakapokamilika. Lakini kutokana na hali hii wananchi wamekuwa wakipata adha na shida kubwa. Je, serikali sasa haioni ipo sababu ya kurejea upya utaratibu huu na badala yake wananchi waruhusiwe kuendeleza na kutumia maeneo yao na tathmini ifanyike mara tu pale ambapo fedha zitapatikana ili kuondokana na adha hii ambayo wananchi wetu wanaipata? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kasinge, mbunge wa Kilwa Kusini kama ifuatavyo. Ni kweli yako maeneo yanatwaliwa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya uwezeshi kulingana na malengo ya taasisi inayotaka eneo hilo, na uchukuaji huu unazo sheria zinazoongoza endapo eneo linalotakiwa linakaliwa na watu, linatumika kama sehemu ya kilimo, na yoyote iwe taasisi ya umma au taasisi binafsi inapohitaji ni lazima ilipe fidia. Fidia hii itamwezesha yule ambaye anafidiwa kuondoka eneo hilo na kupisha ujenzi wa miundombinu hiyo wezeshi. Mheshimiwa Spika, natambua kuwa ziko sheria ambazo zinaongoza pia taratibu zote hizi ikiwemo na kipindi au ukomo wa ukamilishaji wa fidia hiyo. Na Mheshimiwa mbunge anahitaji kujua kwa nini serikali isione uwezekano wa kuruhusu hawa wananchi waliofanyiwa tathmini kuendelea kuwekeza kwenye maeneo hayo. Kama tutaruhusu njia hiyo, basi gharama za fidia zitakuwa zimepanda maradufu. Lakini muhimu zaidi ni kwamba taasisi yoyote inayohitaji kuwekeza mahali ambako wananchi wanaishi, pamelimwa, ni lazima ijipange kabla ya zoezi hilo kuwa ina bajeti ya kuweza kufidia eneo hilo ili kuondoa usumbufu ambao si lazima kwa wale ambao wanafidiwa alafu wanakaa muda mrefu hawafanyi maendelezo yoyote kwa sababu tu wamesitishwa na hakuna malipo na wala hakuna taarifa zozote za taasisi yoyote. Kwa hiyo nitoe wito kwa taasisi zote, ziwe za umma au sekta binafsi, pale ambako mnafikiria kuanzisha mradi na mradi huo unagusa maeneo ya wananchi, ni lazima wajipange kwanza kibajeti kabla hawajaenda kufanya tathmini, ili wanapokwenda kufanya tathmini, ukishapata gharama unalipa mara moja, na wananchi wanaokaa kwenye eneo hilo waweze kupisha kwenda eneo jingine. Kwa hiyo utaratibu huu tutauzingatia na tutahakikisha kuwa tunasimamia sasa tathmini zote kuwa taasisi husika lazima iwe ina bajeti stahiki ili kuweza kutoa fidia na wananchi wasipate usumbufu. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwagilwa.
Kushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukuaji wa pato la taifa umekuwa na kufikia kiasi cha trilioni 148.39 ukilinganisha na trilioni 141.25 mwaka 2022. Ukuaji huu ni sawa na asilimia 5.1. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukuaji huu kwa kiasi kikubwa umechangiwa na uwekezaji uliofanywa na serikali kwenye sekta za huduma. Bado ukuaji na mchango wa sekta za uzalishaji una mchango mdogo sana kwenye ukuaji wa pato la taifa. Je, ni upi mkakati wa serikali kuhakikisha ushiriki mkubwa wa sekta binafsi ili kuongeza mchango wa sekta ya uzalishaji kwenye ukuaji wa pato la taifa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kwagilwa, mbunge wa Handeni Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge ametaka kujua mkakati wa serikali wa kuongeza uzalishaji Ambao unafikiriwa kuwa unaweza kusaidia kuongeza pato la taifa. Kwa upande wa serikali tunakiri kwamba uzalishaji mali ndio ambao unaweza kuleta wigo mpana wa pato la taifa, kwa sababu unagusa sekta nyingi ambazo zenyewe zina uhitaji mkubwa kwa jamii, na kwa hiyo